Habari Tanzania, habari Afrika. Tabia saba mbaya sana ambazo kama mwanamke anazo, basi huyo ni toxic woman kwako, au ni mwanamke hatari zaidi kwako na kwenye maisha ya kawaida. Tabia ya kwanza, anawasiliana na wewe pale tu ambapo anahitaji kitu kwako. Mwanamke ambaye mawasiliano yake kwako ni pale anapohitaji kitu tu kwako ni mwanamke hatari sana kwako, kwa sababu ni mwanamke asiye na upendo hata kidogo kwako. Kwa nature ya kiungu, mwanamke ameumbwa na kitu kinaitwa hisia. Mwanamke asiye na hisia ndiye mwanamke pekee ambaye hawe hana mawasiliano na wewe. Sifa ya pili, hana marafiki wengi wa kiume au fii kuhusu wewe kabisa. Mwanamke ana mwenye marafiki wengi wa kiume ni toxic woman, kwa sababu kwa asili ya kawaida hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke hata siku moja. Urafiki wa mwanaume na mwanamke wote uliowahi kuwa ulizaa mahusiano. Kwa namna yoyote na kwa sababu asili ya wanamke ndani yake, mwanamke anavutiwa na anachokuwa nacho jirani zaidi ndicho anachojenga hisia nacho. Sasa kama anajenga hisia kwa anachokuwa nacho jirani zaidi, maana yake kadiri anavyoongeza marafiki wa kiume ndivyo anavyokutoa moyoni. Kwa namna yoyote ni toxic women, na hao wanawake wa design hii ndio wanawake walioundwa katika mfumo unaoitwa akisawa feminist mentality. Wamedanganywa kuwa adui wa mwanamke ni mwanaume, ili hali adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Anamchukia baba yake na hana uhusiano wowote na ndugu zake wa kiume. Mwanamke anayemchukia baba yake, kwa lugha nyepesi nasema hivi, mwanamke anayeichukia mbegu iliyomfanya awe ana sifa ya kuwa mwanamke ni toxic woman. Mwanamke anayemchukia baba yake hawezi kukupenda wewe, yaani aichukie mbegu yake ili mbegu akupende wewe ni ngumu. Mwanamke anayemchukia baba yake hawezi kukupenda wewe. Mwanamke asiye na uhusiano mzuri na ndugu zake wa kiume hawezi kuwa na uhusiano mzuri kwako. Na inatokeaje? Ni wanawake waliolelewa na single mothers, wamelishwa sumu ambazo hata ungelifanyaje huwezi kumuondoa kwenye sumu hizo.